Nilifika pale kwa kweli nilipata huzuni, kula kwa tabu, kila kitu kwa tabu. Nikasema sasa ina maana Mungu anataka kuniondolea furaha yangu. Lakini jina la Bwana unapoliita, Bwana anasikia na Bwana anafanya. Tukaliita jina la Bwana pale, nikamwambia rafiki yangu mdogo wangu kwamba usiwe na wasiwasi, bibi atapona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata walipomruhusu, sio kwamba alikuwa na uwezo sana, bado alikuwa katika hali ngumu. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Unapomuita Bwana, Bwana yeye anatuambia katika Wafilipi sura ya 4, usijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo ni kwa kuomba na kushukuru, haja zetu na zijulikane na nani? Na Mungu. Wakati mwingine huwa tunakata tamaa. Nikuombe mpendwa, usikate tamaa. Unapoona jambo limetokea, ndio wakati wa kung'ang'ana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alituonyesha jinsi ya kung'ang'ana na Bwana, na akang'ang'ana na akafuzu, akafaulu. Biblia inasema Ayubu hata mali zake zote akarudishiwa, watoto wakapewa maradufu. Kwa hiyo Ayubu akafurahi sana, lakini kuna watu walikata tamaa. Naomba ndugu yangu mpendwa, katika udhaifu usikate tamaa, endelea kumtazama Bwana. Bwana akiwa pale msalabani akasema imekwisha. Kwa hiyo pale msalabani alimaliza kila kitu. Anachotaka ni moyo wako kujitoa na kusimama na Bwana. Jamani, Mungu akubariki. Bibi, Mungu akubariki. Najisikia vizuri. Dada, najisikia vizuri. Najisikia vizuri.
Asifiwe. Bwana apewe sifa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama familia tunamshukuru Mungu. Mama yetu alipopata jaribu hili, kwa kweli unajua kabisa akili haziwezi kusema kufanya chochote. Kwa hiyo hata mimi ninapokuwa niko Mwanza, najua mama anaumwa, nilikuwa sikai vizuri, lakini nilipokuja nikazunguka zile huduma, niliporudi nilikuwa najua niko na mchungaji. Baba huyu ni wa pekee sana. Ndio maana nilisema hata mwanzoni ningekuwa mimi ni mwananchi huyu, ningekuwa mshirika wa hapa, kwa sababu kwa kweli mchungaji ni yule anayechukuliana na nani? Na watoto wake. Baba huyu amefanya kazi kubwa sana, sio kwamba hakuwa na majukumu ya kufanya, na si wote. Unajua mambo ya hudumu, utumishi kwa kweli ni kitu cha mtu mwenyewe. Mchungaji amefanya kazi kubwa sana, amekuwa akienda pale akihudumia kwa pesa, akihudumia kwa maombi, amesikia kama jinsi Mungu aliweza kusikia na kumnyanyua huyu bibi kwenye kitanda, basi hata hilo jaribu lako ulilonalo Bwana atalifanya. Utapokea kabisa. Tunachohitaji tu ni kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli bibi anatia moyo sana, hata hiyo kuongea tu ndio imebaki, lakini anaweza kutembea mwenyewe, ukimiminia maji anaoga mwenyewe, mkono kushoto, anaweza kula, wakati tulikuwa tunamlisha na vidole na kijiko, sehemu yenyewe anaweza kushika na vidole vyake mwenyewe anavikunjua kunjua, anaweza kula. Kwa hiyo mimi niseme tu Mungu awabariki sana. Leo alipotaka kuja kanisani, kwa kweli sikuwa na hiari. Nikasema sasa mimi ni nani tena nianze kumzuilia mtu kwenda? Nachotakiwa kufanya kutafuta uwezekano wa kuweza kufika pale. Basi Mungu awabariki kanisa, mbarikiwe sana. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Amos Mwasa analipenda kanisa. Mungu awabariki, nisiwe na maneno mengi. Mungu awabariki sana. Amen.